Zimethibitisha.
Mbingu zimekubali, mbingu zimethibitisha.
Tunaenda mbinguni.
Si sahi. Tunaenda lakini.
Nimewekea kapilo ikuwe juu kidogo, ama iko sawa ikiwa chini? Iko sawa ikiwa chini. Sasa tunataka kubariki mtoto. Mama Rita, kuja huku karibu.
Venye ametujua hivyo ni
Susan kuja karibu. Magi kuja karibu. Tunataka tushikane pamoja. Mami, kuja uketi hapa.
Kuja ukae hapa.
Nataka tuungane pamoja as a team. Stand up your bit. Mshike, mshike msaidie akuje. Basi. Saidia mama kuinuka.
Kuja ukae hapo.
Sasa tusongeshe kiti.
Na hiyo Nimechoka.
Comfortable to give a kama ikiwa na Iko sawa.
Unataka pillow? Kupe pillow?
Okay, sawa.
Sawa hiyo.
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani mwenye nguvu Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Tunasema
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
hakuna kama wewe Oh, tunasema
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
hakuna kama wewe Oh, ni nani mwenye nguvu Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani mwenye nguvu Bwana?
Nani kama wewe?
Tunasema
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
hakuna kama wewe Oh, tunasifu
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
oh, Mungu wetu. Tunasema
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
hakuna kama wewe.
Kwa dakika moja tu, wewe tamka neno ambalo ungependelea kubariki mtoto huyu kwa jina la Yesu. Tamka tu neno ambalo ungependa kubariki mtoto huyu.
Tunasema ni asante kwa kuwa hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Baba, tunakabidhi ambayo
Baba, nanena baraka katika mfalme wa amani, nanena baraka katika kama Bwana, Jehova, jina lako mfalme wa amani, wewe ndio uliyechaguliwa, mfalme.
tunaomba baraka zako Jehova popote atakuwa Baba yangu, damu yako katika ile maziwa atakaye ananyonya, mfalme, hakuna jicho lolote ambalo litakalomuona Jehova, jicho la uchawi mfalme Yesu ambaye litakayemuudhi Yesu, mtakataka kwa jina la Yesu Kristo, tunafunika kwa damu yako Jehova, umulinde kila njia yake mfalme wa amani.
Wacha Baraka katika maisha yake Baba, katika amani, ukastahili Mfalme nalitakasa jina lako mkono wako Yesu Kristo, Mungu ambaye
Katika kukua kwake Yesu tunakuita mfalme wa amani, utakuwa msaada wake, utakuwa mipaka zake anajua neno lako. Hakuna Mungu kama wewe Yesu.
Mambo madhabahu ambayo hayaendani na wewe mfalme wa amani, nayakemea kwa uaminifu mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo namfunika kwa damu ya Yesu Kristo Baba,
Mwabudiwe Baba yangu, nakuabudu na kushukuru kwa ajili ya huyu mtoto, mfalme wa amani. Utafungua milango na madirisha kwa ajili yake, jinsi ya kukula na kukunywa na kukua. Jehova Yesu, wewe utakayejua mfalme wa amani, utamtetea katika macho ya wanadamu, mfalme uishi milele.
wacha ukaweza kumwongoza wacha baraka zikawa juu ya maisha yake amani, katika jina
Mungu wangu utamuonekania, maana wewe ni Bwana.
Kama wewe Bwana,
Ninakuabudu, ninakuheshimu kwa ajili ya huyu mtoto.
Nani kama
Mfunike kwa damu yako, mfalme wa amani,
ni
wewe?
mtakase kwa utakaso wako Jehova, na mwekee ukuta moto kutoka sasa hadi milele, katika
nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru na kuabudu na kuheshimu.
Ni nani kama wewe Rabi?
Nani kama wewe?
O Baba, tunasema
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
Bwana, Bwana Mungu wetu,
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
Bwana Bwana wetu,
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
Bwana. Tunasema
Hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana.
Bwana. Hivyo ndivyo tunavyokiri kwa vinywa vyetu Mungu Ya kwamba hakuna Mungu aliye kama wewe.
Yes.
Ninakubariki kwa mtoto ambaye nimeshika kwa mikono yangu asubuhi ya manane.
Baba.
Ninambariki na baraka za Ibrahimu, baraka za Isaka, baraka za Yakobo.
Yes. Yes. Yes.
Natangaza kama vile Yesu alivyokuwa akipendwa na Mungu na akipendwa na wanadamu, ndivyo mtoto huyu atakuwa akipendwa na Mungu na akipendwa na wanadamu.
Baba. Baba.
Amen.
Kama vile Samueli alikuwa ndani ya nyumba ya Mungu na akapata kibali kwa macho ya Mungu na kwa macho ya wanadamu, ndivyo huyu mtoto atapata kibali kwa macho ya Mungu na macho ya wanadamu.
Yes. Baba. Ndio.
Na ninatangaza kuanzia sasa, hayo maziwa ambayo yanamfanya akalie kukosa chakula, tunatangaza itaanza kutiririka sasa.
Yes. Baba.
In the mighty name of Jesus.
Amen. Name of Jesus Christ of Nazareth.
Tunafungulisha hilo ngala na
Amen.
Oh, Baba.
ili mtoto huyu akapata chakula kuanzia sasa na
Yes.
Amen.
akakue bila wasiwasi, bila shida.
Amen.
Yes.
Tunamwepusha na maradhi, tunamwepusha na magonjwa, yale magonjwa hupata watoto wakiwa wadogo, tunamwepusha na magonjwa
Yes. Yes.
Yes, Yesu Kristo.
katika jina la Yesu. Tunamwepusha na roho wa kukataliwa.
Shindwe.
Amen.
Wakati wote atahitaji attention yoyote, atapata hiyo attention in
Shindwe.
Amen.
the mighty name of Jesus.
Mighty name of Jesus Christ.
We thank you for the mother.
Amen.
Twatangaza rehema na huruma za Mungu kwa mama anapolea mtoto huyu. Twamwombea hekima ya kiungu, twamwombea rehema za ajabu, twamwombea nguvu za Mungu, twamwombea msaada wa Mungu.
Baba.
Kama baba ulivyomsaidia Hagai akiwa kule nyikani, ndivyo utakavyomsaidia mama mtumu katika jina la Yesu.
Baba. Yes.
Haijalishi atakuwa nyika gani, haijalishi atakuwa jangwa gani, haijalishi atakuwa na upungufu wa aina gani, haijalishi atakuwa mazingara gani, aidha mazuri au mabaya, mazingara yote atakayokuwa ndani yake, maana ni mwanadamu, anaweza jikuta kwa any mazingara.
Baba. Baba. Yes. Baba. Jehovah. Yes, Lord.
Natangaza utatokea malaika wa Bwana na ukaweze kumsaidia,
Amen.
Baba.
ukaweze kumsaidia.
Yes.
Natangaza kuanzia sasa anaanza kupasivu nguvu za Mungu na
Ndio. Baba.
Amen.
uwepo wa Mungu kwake katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia sasa ataanza Baba kuzisikia na kuzishuhudia kazi za Mungu na nguvu za Mungu katika jina la Yesu.
Baba. Baba. Yes. Baba. Yes.
Amen.
Kibali ambacho ulimpa kwa kazi yake akapata leave na akarudi kazini, twa preserve kazi yake, hatanyang'anywa kazi yake Baba, ataendeleza kazi yake katika jina la Yesu.
Jehovah. Yes. Baba. Oh, Jehovah. Yes. Baba.
Asante kwa tajiri wake ambaye amefanya all the shopping kwa ajili ya mtoto aliyekuwa Baba amengojewa na akamruhusu akae kwake mpaka miezi 9.
Asante. Yes. Baba. Oh, Baba.
Yesu akatoka tu akienda kujifungua.
Jehovah. Yes.
Twambariki tajiri na baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Baba.
And we declare Jedi atapata kazi yake ikiwa sawa ikimsubiri, na mtoto huyu atapata kibali hata kwa hiyo mboma.
Baba. Yes.
Yaani huyu mtoto atakuwa huko ni kama kwao katika jina la Yesu.
Baba. Yes, Lord. Baba.
Tunaona watoto wakihangaika katika hizi daycare. Huyu hatahangaika, huyu
Baba. Jehovah.
Amen.
malaika wa Mungu atakuwa amemzunguka. Huyu atatunza kama mtoto wa mfalme, maana huyu ni mbegu ya Mungu.
Baba. Yes. Baba.
Huyu ni mbegu ya Mungu, hatahangaika
Yes, Lord.
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Twatangazia maroho yote ya kuzimu, maroho yote ya kuzimu
Katika jina la Yesu.
In
hayana
Katika jina la
Jesus.
nafasi kwa huyu
Yesu.
In Jesus' name.
mtoto, na tunamwekea usalama
Katika jina la
In
thabiti.
Yesu.
Jesus' name.
Twatangaza usalama thabiti katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Baba.
Twambariki mama mbele zako Baba.
Yes.
Jedi anapoendelea na maisha haya ya kulea katika nchi ya kigeni, twamwombea kibali chako, twamwombea nguvu zako, twamwombea msaada wako, na akaonekane mama aliyebarikiwa, akaonekane mama aliyeinuliwa, mama aliyependelewa na Mungu katika jina la Yesu.
Baba. Yes. Yes, Lord. Yes. Baba. Yes. Baba.
Ninakupa handama, heshima na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo hata tunamuombea uponyaji wa haraka.
Amen.
Hiyo operation aliyofanyiwa ili mtoto akakuje, tunatangazia kidonda hicho kupona kwa haraka in the
Baba. Yes.
Amen. In the name of Jesus Christ
mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
of Nazareth.
Anapofuata zile sheria alipewa na daktari za kufanya exercise za kutoka toka na kutembea tembea,
Yes.
Jehovah.
natangaza by the time tunamaliza wiki hii ambayo iko mbele yetu ya kesho kutwa,
Yes.
Amen.
atakuwa ameshapona in the
Jehovah.
Amen. In the name of Jesus Christ of Nazareth.
mighty name of Jesus. Hata kana kidonda ambacho hakiponi, tunatangazia kidonda hicho kinapona in the
Baba.
Yes.
Yes.
name of Jesus.
Of Jesus Christ of Nazareth.
Uponyaji wa haraka in the
Baba.
Yes, Lord.
name of Jesus. Na
Yes, Lord.
Amen.
tunakataa maroho ya anything ambayo inaleta kusema ilianza
Katika jina la Yesu tunazikataa. Katika
Yes.
kuchipuka, ilianza kuonekana.
jina la Yesu tunafunga.
Tunakataa, tuna
Katika jina la Yesu
Tunakataa.
Kwa damu ya Yesu. Hicho kidonda, hiyo
Amen.
Katika jina la Yesu
upasuaji tunaziba kwa
Yes.
tunaivunja kila roho katika jina la
damu ya Yesu. In the mighty
Thank you,
Yesu.
name of Jesus.
Jesus.
We bless you, our Father, we honor you, our King, we
Yes, Lord.
Yes, Lord.
praise you, our Daddy.
Mm.
Yes, Lord.
Tumepokea mtoto kwa shukurani na kila mmoja wetu tutakapokuwa tunatarajika ili kupata usaidizi wa aina yote kwa huyu mtoto, hatutawahi funga masikio yetu wala kufunga simu zetu.
Yes. Baba. Baba. Oh, yes.
Tutakuwa tunaitika kwa dharura, maana hii ni mbegu yako na anahitaji kuatendiwa anytime, any day, any moment.
Baba.
And so you are going to give each and every of us burden for this baby in the
Yes, Lord.
Yes, Lord.
mighty name of Jesus.
Baba.
I praise you, mighty God. Wherever mtoto ataenda atapendwa. Ndeke atakapokuwa akianza kuattend hata baby class, hata shule primary na sawa na university, atapendwa.
Yes, Lord.
Yes.
Maana huyu ni wako Baba, umejichagulia.
Baba. Yes.
Ninakupa heshima na utukufu na shukurani, na ni katika jina safi la Yesu Kristo twatangaza rehema na huruma za Mungu wetu.
Amen.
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 Amen. Sasa tutaongea na mama ama atakata keki kwanza?
Akata keki aende akiendanga na kanisani. Hawezi kaa muda mrefu hapa.
Yeah, okay. Sasa kujeni tukate keki. Utaketi hapo hapo, tusaidie hapo tukate.
Tukujeni wanakaa. Ama nani anaimba? Kujeni tukate keki.
Wow, Wealthy. Hey baby Wealthy, mbona kutuambia na mapema? Sasa sisi sasa tunaambia, I thought hata hajapata jina baby Wealthy. Unaona already we are declaring wealthy like ni kama tulikuwa tunajua he is wealthy.
Wow. It is.
Ah.
Amen.
Ah, what a name. Mpaka amenifanya nisikie ni kama naweza nikarudi hapo.
Rudi.
Hey. Wacha mimi niwaombee.
Karibu.
Unajua nyinyi ndio wachanga. Haleluya.
Amen.
Aya, sasa
Tunaimba wimbo gani?
mnaibanga gani wa kukata keki?
Tunaimba wimbo ya kanisa sasa, kwa sababu tulikuwa tunapiga baby shower alafu wengine.